Benki Kuu ya Tanzania BOT imetangaza kuchukua usimamizi wa Bank M Tanzania PLC kuanzia hivi leo, na hiyo ni baada ya kubaini kuwa benki hiyo ina upungufu mkubwa wa ukwasi kinyume na matakwa ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 pamoja na kanuni zake. Gavana wa BOT Profesa Florens Luoga ametangaza kuvunja bodi ya benki hiyo na kusitisha shughuli za benki kwa siku 90 ili tathmini ifanyike juu ya hatua za kuchukuliwa. Kando na hilo, kuiweka chini ya usimamizi wa BOT Benki M, lakini Gavana Luoga ametangaza kuunganishwa kwa benki ya wanawake na benki ya Posta ili kuboresha ufanisi wake. Temaluge Kasuga anakuja na maelezo zaidi.
Ndani ya ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, Gavana Profesa Luoga anakutana na waandishi wa habari na kwanza akaanza kutangaza uamuzi wa kuvunja bodi ya wakurugenzi wa Benki M akitumia sheria ya taasisi ya fedha ya mwaka 2006. Gavana Profesa Luoga akaeleza kile kilichofanya BOT wachukue uamuzi huo baada ya kuona kuna upungufu wa ukwasi kwa benki na kuhatarisha usalama wa amana za wateja.
Uamuzi huu umechukuliwa baada ya kubaini kuwa Benki M ina upungufu mkubwa wa ukwasi kinyume na matakwa ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na kanuni zake. Upungufu huu wa ukwasi unahatarisha usalama wa sekta ya fedha na pia kuendelea kutoa huduma za kibenki kwa Benki M kutahatarisha usalama wa amana za wateja wake.
BOT imeridhia kuziunganisha benki mbili ambapo sasa inaunganishwa Benki ya Wanawake Tanzania TWB pamoja na Benki ya Posta, ambapo hapo awali Benki ya Posta iliunganishwa na benki ya Twiga Bangkok, lakini sasa ni kwa mara ya pili wanaunganisha na benki hii ya wanawake. Na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania anaweka bayana kuhusiana na kuunganishwa kwa taasisi hizi mbili za kifedha.
Sambamba na mkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurekebisha na kuboresha muundo wa benki za umma, wanahisa wa Tanzania Women's Bank na Tanzania Postal Bank wameamua kuunganisha benki hizi ili kuboresha ufanisi na utendaji wa benki hizo. Kufuatia muungano huo, kutakuwepo na benki moja ambayo itaendelea kuitwa Benki ya TPB Bank PLC.
Lakini BOT ikatangaza benki mbili ambazo zimeweza kufikia mtaji wa bilioni 2 baada ya kuwekwa chini ya uangalizi, ambazo ni Tandahimba na Benki ya Kijamii ya Kilimanjaro.
Benki ya Takoba, Tandahimba Community Bank na KCBL, Kilimanjaro Community Bank Limited, kwa sasa zimeweza kuongeza mtaji na kukidhi kiwango kinachohitajika kisheria, na hivyo zitaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Jipa sisi wiki 6 kuanzia sasa, baada ya kukamilisha vigezo, tumejipa wiki 6 kuhakikisha kwamba benki ya KCBL inasimama, wanahisa wanakutana, inabadilisha bodi, inabadilisha management na inaanza kujiendesha kama benki ya kawaida.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema itaendelea kusimamia benki na taasisi za kifedha kwa kuzipitia mara kwa mara kuona maendeleo yake ili kukabiliana na hatari ya kuyumba kwa benki zilizopo nchini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Asante. Na kufuatia suala hilo la Benki Kuu kusimamia baadhi ya benki hapa nchini, nazungumza na mtaalamu wa masuala ya benki Abdallah Tego kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM. Karibu sana.
Asante sana kaka.
Hili swala limeanza kuchukua uzoefu hapa nchini, benki zinaonekana kuzorota, basi Benki Kuu inachukua hatua kwa sababu ni utaratibu uliowekwa kisheria.
Ndio, ndio,
Kwa sheria ya mwaka 2006 kwa mujibu wa Benki Kuu na Gavana Luoga alivyoeleza, hili linaanza kuwatia watu wengine hofu.
ndio.
Ni uchumi unaporomoka ama ni nini kinachotokea?
Niseme kwamba si kuwa uchumi unaporomoka. Kinachotokea ni kwamba yapo mabadiliko, kwa sababu katika serikali ama awamu iliyopita palikuwa na sera tofauti za kiuchumi na hizi sasa hivi. Kwa hiyo rais amekuja na utaratibu wa kudhibiti matumizi, nidhamu ya fedha ambayo inasababisha kwa kiasi kikubwa kwamba hali ya uchumi inabadilika.
Sasa haya ni mabadiliko ya kiuchumi. Tutakubaliana kwamba huko nyuma kulikuwa kuna tatizo la kwamba hizi benki ziliibuka nyingi sana na kulikuwa kiasi fulani kulikuwa kuna fedha nyingi sana ambazo ziko kwenye mzunguko. Lakini baada ya nidhamu ile ya kuanza kubana matumizi ya serikali na kuleta nidhamu katika fedha, sasa hali inaweza ikaendelea kwa maana ya kwamba tutafika sehemu tutakuwa na uhalisia wa uchumi nini unavyotaka. Iliwahi kutokea kwa mfano Nigeria walishawahi kuwa na mabenki katika sura namna hii, lakini baada ya marekebisho kadhaa ikapungua hali ile na akafikia idadi ile mabenki ambayo ilikwendana sasa na kasi ya uchumi.
Dokta, wakati benki hii ni si kubwa sana kwa maana mtandao wake hapa nchini, lakini ni miongoni mwa benki zenye uwezo mzuri wenye kuweka pesa pale na watu wenye mitaji mikubwa kwa kiasi kikubwa namna hiyo, na iko mjini kwenye miji mikubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini umemsikia Profesa Luoga akieleza kwamba kuna benki community banks za huko mikoani ndogo ndogo zinafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kulikoni huko benki ndogo ndogo zinafanya vizuri halafu benki iko kwenye miji mikubwa na yenye mitaji mikubwa mikubwa inaonekana kuporomoka?
Kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuwa yanachangia kwa uporomokaji huu. Kwanza, kuna idadi kubwa ya watu ambao halipi mikopo ambayo inaita NPLs, non-performing loans. Jambo la pili ni maeneo ya uwekezaji, na jambo la tatu ambalo linajitokeza inawezekana vile vile ni management katika hizi mabenki. Sasa tukianza na NPL, hizi non-performing loans, mara nyingi wateja wadogo wadogo katika benki wanakuwa ni imara zaidi kuliko wateja wakubwa. Kwa hiyo mteja mkubwa mmoja anaweza akachukua fedha, kwa hiyo hali yake itakavyokuwa ni mbaya zaidi, inaweza kaleta matatizo yale upande wa benki. Kwa hiyo ukitizama zile za benki za pembezoni ni kwa sababu zina wateja wadogo wadogo ambao zile deposits zao kwa kawaida zinakuwa ni stable ukilinganisha na zile za wafanyabiashara wakubwa ambao mara kwa mara wanakuwa wanaingiza na kuweza kutoa kiasi kikubwa cha fedha.
Kauli iliyotamkwa pale kwamba viongozi wa benki, mkuu wa benki na wengine kwamba wamesimamishwa, inaashiria nini maana yake?
Yeah, ni utaratibu wa kawaida kwa sababu Benki Kuu iliwapa maelekezo. Kwa kawaida mpaka inafikia hatua hii Benki Kuu inakuwa imeshafanya utafiti ama uchunguzi wa kutosha na imejiridhisha kwamba, kwa sababu kilichotokea katika hizi benki ama benki hii kwa mfano Benki M, ni kwamba uwezo wao, yani zile ukitazama deposits zilizopo na uwezo wao kulipa wateja wao ulikuwa ni havilingani hivi vitu viwili. Kwa hiyo Benki Kuu lazima iingilie katikati. Sasa inapoingilia katikati ni kwa maana kwamba wanachukua ile management, na wanapochukua management, ile management ya kawaida ya benki itakaa pembeni, board of directors itakuwa kwa pembeni, Benki Kuu sasa itakaa kwa maana kwamba atamteua mtu ambaye anaita statutory manager, yeye ndiye atakayesimamia hii benki kuangalia ili waweze kujiridhisha sasa kwamba kweli benki hii inaweza ikaendelea, ama pengine baada ya hapo tuifunge, ama tunaweza tukafanya merger na benki nyingine yote.
Serikali imekuwa na benki zake kadha hivi, Twiga Bancorp na benki ya wanawake Tanzania, imekuwa serikali na hisa zake nyingi pale na imeonekana haifanyi vizuri kwa muda mrefu, na ilitolewa tahadhari mwanzoni mwa mwaka uliopita, lakini imeonekana kama vile imeendelea kuingia kwenye hasara taratibu taratibu.
Ndio. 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 Ndio.
Imekwenda kuunganishwa na benki nyingine ambayo ina mtandao mkubwa nchini, lakini si benki yenye historia nzuri sana katika hali hii ya benki ya Posta.
Ndio. Ndio.
Imekwenda kuunganishwa kwa pamoja. Hii maana yake nini? Umeenda kubebesha benki ya Posta matatizo mengine ama ndio salama yake hiyo?
Hapana, merger katika uchumi kuna kitu tunaita merger and acquisition. Yaani unaweza ukachukua taasisi mbili ukaziunganisha ama tatu ukaziunganisha pamoja, kwa maana kwamba unakuza mtaji, kwa sababu tatizo kubwa ambalo lilijitokeza katika hizi benki nyingine ilikuwa ni swala la mtaji, ni kwamba mtaji wao ulikuwa ni mdogo. Yaani walikuwa na hiyo vile walikuwa na hiyo liquidity problem, kwa maana kwamba hawawezi wakameet obligations zao ama yale ambayo wanapaswa kuyatekeleza. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba wanakuza mtaji, na hii ni njia moja wapo ya kuilinda benki. Kwa hiyo kuzifanya zije kwa pamoja, shabaha yake kubwa ni kutengeneza mtaji mkubwa ambao sasa wataweza kuhimili ushindani wa kibiashara katika sekta ya fedha.
Kwa ujumla ni ishara gani inawakuta watu wenye mabenki hapa nchini kwa hali kama hii?
Katika hali kama hii, kwanza ni watoe wasiwasi watu kwamba wasidhani kwamba labda ni sasa mambo yanazidi kuwa mabaya. Hapana, hii ni hali, kuna mabadiliko ya kiuchumi ambayo lazima kwenye sekta ya fedha tutaona athari zake vile vile. Ni kwamba itafika sehemu sekta hii ya fedha ita stabilize, kwa maana ya kwamba itaimarika, kwa sababu tatizo tulokopo nalo ni palikuwepo kama kuna hata bei za vitu.
Itaimarika.
Kwa mfano kama sekta ya majumba, unaweza kuona kwamba palikuwa na ile bei ilikuwa sio hasa bei halisi ya soko. Sasa hivi hali ya uchumi inavyokwenda ni kwamba kila kitu itafika kukaa katika bei yake halisi. Hichi ndio ambacho tunachokwendea sasa hivi. Kwa hiyo ita stable, itafika wakati hali ya uchumi itaimarika na haya mabenki yataweza kufanya vizuri.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.